Mwenye taarifa isemayo serikali imezindua mpango wa urasimishaji makazi kwa wananchi waishio katika maeneo yasiyopimwa jijini Dar es Salaam ili yaweze kutambuliwa kisheria na hatimaye kufikishiwa huduma mbalimbali za kijamii na ardhi zao kuwa na thamani.
Akizindua mpango huo katika eneo la Kimara jijini Dar es Salaam, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amesema serikali ya awamu ya tano imeona kuwa kwa kufanya hivyo itarahisisha kuleta maendeleo kwenye maeneo yasiyopimwa. Hapa ni taarifa kamili.
Mapema asubuhi, Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi amewaongoza watendaji wote wa ardhi wa wizara yake mkoa wa Dar es Salaam na wilaya ya Kinondoni katika uzinduzi wa urasimishaji wa maeneo ambayo hayakupimwa, zoezi ambalo linatarajiwa kufanyika nchi nzima. Kwanza ulikuwa wasaa wa utangulizi ambapo mbunge wa jimbo la Ubungo Saidi Kubenea akaanza kwa kutoa kilio cha matatizo ya ardhi kwenye eneo lake.
Miongoni mwa matatizo makubwa ya nchi yetu hususan jiji la Dar es Salaam na maeneo haya ya pembezoni ni maeneo yetu kutokupimwa.
Kisha nikawauliza baadhi ya wananchi wanapokeaje zoezi hilo.
Ni maendeleo mazuri ambayo aliongea, ni watu ambao tutakuwa, nafikiri tutaendelea, tutakuwa vizuri sana.
Na imani kabisa utaratibu huu ni mzuri na utatusaidia sisi wananchi wa Kilungule kupata maeneo ya maingilio katika sehemu ambazo alikuwa ziingiliki, lakini kwa sasa na kwa mtiririko huu naamini kabisa kila jambo litakwenda vizuri na kila mtu, kila mwananchi atafurahia.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi akasimama na kueleza kwa kina juu ya mpango huo.
Na lazima hili mlisimamie. Eneo hili linapangwa kwa ajili ya wenyewe. Fursa tutakayowapa wengine ni kutumia huduma katika maeneo tuliyoyapanga. Fursa tutakayowapa vijana ni kuwapangia maeneo ya kufanya biashara na stendi ya kupaki bodaboda zao. Sawa? Hiyo fursa lazima itolewe. Lakini isiwe fursa ya wakubwa sasa kupata nyarubanja na maeneo makubwa kwa migongo ya masikini. Haiwezekani. Kama hukuwahi kuwa, hutakuwa. Wewe endelea kutawala, lakini unakaa kule Mwananyamala, lakini utatawala hapo. Sio fursa ya viongozi sasa mnasema mgeni aje mwenyeji apone. Katika hili hakuna mwenyeji wa kupona hapa.
Katika hatua nyingine, Waziri Lukuvi amezindua mpango wa upangaji, upimaji na umilikishaji ekari 224 kwa wakazi 4,000 wa vijiji vya Chasimba, Chatembo na Chachui, eneo lililokuwa mali ya kiwanda cha simenti cha Wazo.
Kama mnataka longolongo, mnataka maneno yenu ya uongo uongo, tafuteni mahali pengine, sio cha Simba, cha Tembo na cha Chui. Hapa tumeamua kupapanga ili paendelee kuwa mahali pa kistaarabu. Kwa hiyo punguzeni maneno ili kazi yangu iishe mapema.
Takwimu zinaeleza kuwa 70% ya wakazi wa Dar es Salaam wanaishi kwenye maeneo yasiyopangwa. Mimi ni Elisha Elia, TBC, Dar es Salaam.